Sawa kuwe na mirengo, lakini mrengo ubadilike chama, kwamba sote tuingie, kama ni Professor Hezron Party tuwe ndani, lakini siwe kwamba tuko hapo ndani lakini kuna Joy Party.
Hapana, sikusema vile.
Kwa sababu kama bado watu wanalalamika, wanasema kile chama kikubwa kitanyanyasa chama kidogo, watu bado wanaogopa.
No, lakini mkiwa na uwiano lazima muwe na kusikizana, na mkisema kwamba eneo hili tunataka mrengo fulani utawale, basi ni muhimu kufanya kama kulikuwa kuna mazungumzo ya kusema kufanya kitu kinaitwa zoning, kusema eneo fulani chama fulani ndo kina umaarufu, tuachie viti hivyo, na mahali kwingine kuna umaarufu, kwa sababu ukikumbuka awamu ya CORD ndio ilikuwa lalamishi kubwa ya Wetangula na Mudavadi na wale na Wiper, kwa sababu ODM pia waliwasimamisha watu katika maeneo ambapo CORD ilikuwa na umaarufu kwa ajili ya kinara na ikafanya vyama tenzi walivyokuwa pale ndani wakapoteza umaarufu kwa ground.
Naam.
Na ndio kwa maana unaona hata raundi hii Kalonzo kaingia na kifua na akahakikisha kwamba upande kwake tayari kuna zoning kama moja kusikizana.